الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يأتين على أمتي ما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل، حتى إن كان منهم من أتى أمه علانية كان في أمتي من يصنع ذلك. Imepokewa na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil hadhwa an-na'li bin-na'l, yatawajilia umati wangu yale yaliyokuja kwa Bani Israil, hadhwa an-na'li bin-na'l, yani kiatu kwa kiatu, au kama anavyosema unyo kwa unyo. Hatta in kana minhum man ata ummahu alaniya kana fi ummati man yasna'u dhalik, hata ikiwa katika hao Bani Israil kuna aliyemuingilia mama yake kwa dhahir, kana fi ummati man yasna'u dhalik, pia atakuwepo katika ummati wangu atakayefanya kitendo hicho. Wa inna bani Israila tafarraqat ala 72 milla, na Bani Israil walifarikiana milla 72. Wa tamamu alhadith, wataftariqu hadhihi al-umma ala 73 milla, na ummati huu tafarikiana milla au vikundi 73, kulluhum fi nnar illa millatan wahida, vikundi vyote hivyo vitakuwa motoni isipokuwa kikundi kimoja. Qalu wa man hiya ya Rasul Allah, wakasema masahaba ni kikundi gani hicho ya Rasul Allah? Qal ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi wa ashabi, ni vile nilivyokuwa mimi na masahaba wangu. Watakaofuata ile nilivyokuwa mimi na masahaba wangu, hao ndiyo kikundi ambacho kitanusurika na adhabu hiyo ya moto. Rawahu Tirmidhi. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله في شرحه على هذه الفقرة، قال: هذا تحذير من هذا الذي سيقع في آخر الزمان. Hii ni kutahadharisha jambo ambalo litatokea katika mwisho wa zama. Tahdhirun lilumma, ni kutahadharisha umma. Wa hadha min hirsihi sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi wa shafaqatihi alayhim. Hii ni katika pupa lake Mtume sallam kwa ummati wake na huruma zake kwa ummati wake. Annahu akhbarahum amma sayahsulu, kwamba amewaelezea ummati wake mambo yatakayopatikana. Wabayana lahum kaifa najatu minhu, na akawabainishia namna ya kujiokoa na jambo hilo, jambo la kuwaiga Mayahudi na Manasara, jambo la kufuata Mayahudi na Manasara mpaka ikitokea kwamba wanawaingilia mama zao, pia atakuwepo katika umati wangu. Mtume anasema atakayewaiga hao na kumuingilia mama yake. Kwa hii ni kutahadharisha mambo yatakayotokea mwisho wa zama, jambo hilo la watu kuwaingilia mama zao. Taban, jambo hili lipo kwa hao wa magharibi wanafanya vitendo hivyo, Wanafanya vitendo hivyo, mtu anamwingilia dada yake, mtu anamwingilia mama yake, wanafanya vitendo hivyo wa magharibi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallam anaelezea jinsi katika ummati wake watakavyofanya jambo hilo chafu la mtu kumwingilia mama yake. Sasa anaelezea jinsi ummati wake wanavyopenda kuwaiga hao wa magharibi, kuwaiga Bani Israil na kuwaiga katika ummati huu. Watu wanawaiga wa magharibi, wazungu, kila jambo wanalofanya wao na wao wanafanya, kama tunavyoona vijana wa kisasa wakinyoa hivi na wao nao wanyoa hivi, wakitembea hivi na wao nao watembea hivi, vijana wa Kiislamu. Sasa ndio nini sasa kutembea pia mpaka waigize wazungu? Ndio hili analotahadharisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu hauna haja ya kuiga ustaarabu na tabia za kikafiri. Uislamu hauna hivyo. Uislamu una tabia zake, una ada zake, una ustaarabu wake, wala hatuhitaji kuwaiga wa magharibi wala wengine wote makafiri. Sisi tunamuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuwaigi hao. Lakini utaona mavazi ya baadhi ya vijana, mienendo yao, akhlaqi zao zote ni wanaiga wa magharibi, wavulana na wasichana. Sasa hivi wengi katika wavulana wa Kiislamu na wasichana tabia zao ni za kimagharibi, mienendo yao ni ya kimagharibi. Ni jambo la hatari. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, Mtume anasema mwenye kujifananisha na watu yeye naye atakuwa na hao. Kwa ni hatari jambo la kuigaiga hawa makafiri. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, fabanu Israila tafarraqu wakhtalafu, Banu Israil walifarikiana wakakhtalifiana, na Allah akakataza jambo hili la kufarikiana aliposema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinat, msiwe kama wale waliofarikiana wakakhtalifiana baada ya kuwajilia wao hoja za wazi. Qala hadha fi bani Israil, jambo hili lilikuwa katika Bani Israil. Fama dama anna hadha hadatha fi bani Israil fasayahduthu fi hadhihi al-umma inda man yuqalliduhum, muda kwamba jambo hili limetokea kwa Bani Israil na litatokea katika ummati huu, kuna watu watakaowaiga hao. Waqad hadath, na tayari limetokea. Lakin inda huduthihi yajibu ala almuslim alla yata'assaba wa innama yahrisu ala ad-dalil واتباع الكتاب والسنة حتى ينجو من هذه الفتنة وهذا الشر وهذا الاختلاف. يقول الشيخ حفظه الله، wakati likipatikana hilo, likitokea jambo hilo, ni lazima kwa Muislamu asifanye taasub, isipokuwa yeye afanye pupa kufuata dalili na kufuata Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ajinasue na fitna hii na shari hii na ikhtilafu hii ya watu. Muislamu anatakiwa asifuate jambo hilo la kuigaiga watu wengine. Muislamu yeye wajibu wake ni kufuata Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia zake. Qala fahadha khabarun ma'nahu at-tahdhir, hii ni habari lakini maana yake ni kutahadharisha. Hii la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Israila hadhwa an-na'li bin-na'li. Hii ni habari imekuja kwa lafzi la khabar, lakini maana yake ni kutahadharisha. Wa huwa min mu'jizatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni katika miujiza yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miujiza vipi?
Ay akhbara annahu sayujadu man yatashabbahu bilyahudi wan nasara, ameelezea Mtume kwamba atapatikana au watapatikana watakaojifananisha na Mayahudi na Manasara, hata fi atfahi al-ashya, hata katika vitu vidogo, au akbahiha wa ashnaiha, au vitu vibaya kabisa. Watapatikana watu watakaowaiga hao Mayahudi na Manasara, kama alivyosema Mtume katika hadithi nyingine, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudha bilqudha hatta idha dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh qalu alyahud wan-nasara qala faman. Masahaba waliuliza ni mkina nani hao tutakaowafuata hivyo? Ni Mayahudi na Manasara. Mtume akasema ni nani kama si hao, mtawafuata hao. Kwa hiyo Mtume akielezea, anaelezea jambo hili kwamba watapatikana katika ummati wake watakaojifananisha na Mayahudi na Manasara hata katika vitu vidogo vidogo au katika mambo machafu na mambo mabaya, pia kutapatikana watakao waiga hao Mayahudi na Manasara. Hatta law kana fil yahudi wan nasara man yati ummahu, yani yujami'u ummahu, lawujida fi hadhihi al umma man yaf'alu dhalika taqlidan lahum. Hata lau kawa Mayahudi wa Nasara watakuwepo wanaowajamii mama zao wakawatii mama zao, pia wangepatikana katika ummati huu atakayefanya hivyo kwa kuwaiga hao Mayahudi na Manasara. Liannahu ya'tabiru ma hum alayhi huwa alkamal, mtu huyo anayewaiga anazingatia kwamba ile hali walionayo ndiyo kamilifu. Mtu anayewaiga Mayahudi na Manasara ni kwamba anadhania na kuzingatia kwamba ile tabia na hali na dasturi na ustaarabu walionao ndiyo kamilifu. Walau kana akbaha al-ashyai wa ashnaaha, japokuwa ni katika mambo mabaya na mambo machafu. Fazina umuman fahisha wasaa sabila, zina kwa umum, kwa jumla zina ni jambo chafu na njia yake ni mbaya. Wazina bil ummi aqbahu anwa'i zina, kuzini mtu na mama yake ndiyo sampuli mbaya sana ya zina. Walau fa'alahu al-kuffaru sara inda ba'dhin mustahsana, lau walifanya jambo hilo makafiri litakuwa kwa baadhi ya watu ni zuri. Zina toka hapo ni jambo fahisha, ni chafu, baya, nafsi ya zina. Sasa mtu akimzini mama yake, huu ni uchafu mkubwa zaidi. Mama yake kamzaa pale pale alipomzaa, alafu anda kumfanyia kitendo kile, ni uchafu ulioje na ubaya ulioje. Sasa wako wa magharibi wanaofanya hivyo, wako wapo. Wa fil hadithi al-akhar hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, hata lau wangeingia katika tundu ya yuru kenge pia na nyinyi mngeingia hapo hapo. Lau wangeingia katika tundu ya yuru kenge, ni tundu ndogo sana, lakini lau makafiri wangejiingiza mle, na nyinyi nanyi pia mngeingia humo humo. Kuonesha jinsi watu wanavyojifananisha na hawa makafiri. Hadha fihi tahdhir min at-tashabbuhi bil yahudi wan nasara. Hadithi hii inakutahadharisha kujifananisha na Mayahudi na Manasara, wa annahu khatarun adhimun ala almuslimin, na kwamba jambo hili ni hatari kubwa kwa Waislamu, jambo la kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Hasa leo Waislamu, baadhi ya Waislamu wanajifananisha na Mayahudi na Manasara. Makafiri hawa Mayahudi na Wanasara wameweka kitu birthday. Hakuna Waislamu wanaofanya birthday, wapo, si hawa mubtadia, si hawa watu wa bid'a, si wafanya birthday. Hamjafahamu hii maulidi kila mwaka ni nini? Hii maulidi kila mwaka si ni birthday hii?
Birthday yafanywa kila mwaka, mtu akizaliwa tarehe ile ya kuzaliwa afanyiwa birthday. Makafiri wafanya hivyo. Sasa mubtadia nao wanawaiga makafiri kwa birthday, wamfanyia birthday Mtume. Si ni birthday nini maulidi? Maulidi nini kama si ni birthday? Si ndio? Sasa ndio haya aliyoelezea Mtume SAW sallam, mambo wanaoyafanya makafiri na wao wanayafanya. Makafiri wananyuya na wao mubtadia nao Muharram wafanya zefe nao nyuya, si vile vile tu, ni kuwaiga makafiri, hakuna lolote, ni kuwaiga tu. Uislamu wapi ulifanya nyuya kwamba ikiingia Muharram watu washerehekee mwaka mpya wa Kiislamu? Wapi? Wapi as-salafu saleh wamefanya jambo hilo? La, hawakufanya. Hakuna nyuya katika Uislamu, lakini mubtadia wanafanya. Kwa nini wanafanya? Wana dalili, wana hujja, wana athar? La, tashabbuhum bil kuffar, wanajifananisha na makafiri, kwa sababu makafiri wana nyuya. Hii Januari ikiingia kuna nyuya ya makafiri, na mubtadia nao wanafanya nyuya Muharram. Ndio haya aliyotahadharisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa inna bani Israila tafarraqat ala 72 milla, Banu Israil wamefarikiana vikundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 milla, na ummati wangu huu utafarikiana vikundi 73, kulluhum finnar, vikundi vyote hivyo vitakuwa motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kikundi kimoja. Qalu man hiya ya Rasul Allah, wakasema ni kina nani, kikundi gani hicho ya Rasul Allah? Qala ma ana alayhi wa ashabi, ni kikundi ambacho kiko katika manhaji niliyokuwa nayo mimi na masahaba wangu. Hiki ndiyo kikundi ambacho kitaokoka na moto. Hiki ndiyo alfirqatu najia wa taifatu almansura, na hawa ndiyo ahlu sunnati wal jamaa, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, akhbara sallallahu alayhi wasallam anna fi hadhihi al-umma man yatashabbahu bil yahudi wan nasara. Mtume sallam anaelezea kwamba katika umma huu kuna watakaojifananisha na Mayahudi na Manasara. Wa anna alyahuda wan nasara iftaraku, na kwamba Mayahudi na Manasara walifarikiana. Falyahudu iftaraku ala 71 firqa, Mayahudi walifarikiana vikundi 71. Wanasara ala 72, na Wakristo nao Nasara walifarikiana vikundi 72. Wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, na ummati huu utafarikiana vikundi 73, taklidan lahum, kwa ajili ya kuwaiga hao. Waislamu wanatakiwa wasifarikiane, ni jambo ambalo Allah amelikataza. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Allah ameanza kutahadharisha na kukataza jambo hili la kufarikiana. Kwa hiyo Waislamu hawana haki ya kufarikiana. Hili ni jambo la Mayahudi na Manasara kufarikiana na washirikina. Wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Aya ziko wazi kwamba Allah anakataza jambo la kufarikiana Waislamu, lakini Waislamu wamefarikiana vikundi 73. Kuna Jamaatu Tabligh minha Al-Ikhwanul Muslimun ni katika vikundi hivyo vyote hivi, si Ansaru Sunna nini, vyote hivi ni ndio vikundi hivyo 73, isipokuwa Aljamaa, kikundi kimoja tu Aljamaa kilicho katika manhaji ya Mtume na masahaba wake, akida ya Mtume na masahaba wake, hiki ndicho kitakachonusurika na moto. Aya ziko wazi, hadithi za Mtume ziko wazi za kuamrisha watu wawe jamaa, lakini hawa bado tu.
Bado tu mubtadia na hizbiyun. Qala Sheikh wa kulluha fi nnari illa wahida wa hiya allati baqiyat ala ma kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, isipokuwa kikundi kimoja ni kile kilichobakia juu ya alivyokuwa navyo Mtume sallam na masahaba wake, manhaji aliyokuwa nayo yeye na akida aliyokuwa nayo yeye na masahaba wake. Hatuna haki ya kufarikiana. Fala najata minan nar illa bittiba'i alkitabi wassunna wa manhaji salafi salih. Hakuna kuokoka na moto isipokuwa kwa kufuata Qur'ani na hadithi na manhaji ya hao watu wema waliopita. Waman lam yakun kadhalik fahuwa fi nnar, asiyekuwa hivyo, asiyefuata kitabu na sunna wa manhaji salafi salih, asiyekuwa hivyo fahuwa fi nnar, yeye atakuwa motoni. Imma likufrihi, ima kwa ukafiri wake, wa imma lidhalalihi, na ima kwa upotevu wake, upotevu wake huo wa kuleta furqa baina ya Waislamu. Falaysat kullu alfiraqi kafira, ba'dhuha kafir wa ba'dhuha duna alkufri, si vikundi vyote ni vikundi vya makafiri, baadhi yake ni makafiri, baadhi yake ni chini ya ukafiri, wengine ni Waislamu, ni Waislamu sio makafiri, lakini wako katika dhalal, wako katika upotevu kwa sababu hawakufuata manhaj na aqida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'dhuha kafir wa ba'dhuha duna al-kufri lakinaha kullaha mutawa'adatun bin-nar, lakini vikundi vyote hivyo vina makamio ya moto, likufriha, kwa ukafiri wake, au lidhalaliha, au kwa upotevu wake. Kuna wengine ni makafiri, wengine sio makafiri, lakini wako katika upotevu kwa vile hawakufuata hizi aya na hadithi za Mtume sallam zinazoamrisha aljamaa, kundi moja. Alaikum biljamaa wa iyyakum bilfurqa, jilazimisheni kuwa na jamaa, tahadharini furqa, kufarikiana. Wama takrahuna min aljamaa khairun mimma tuhibbuna min alfurqa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul wama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, yale mnayochukia katika jamaa ni bora kuliko mnayoyapenda katika furqa. Kwa Waislamu wanaambiwa wawe jamaa, kundi moja linalofuata hii aqida sahiha na manhaj sahih na ibada sahiha za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vinginevyo watu wasipofuata jamaa watapotea. Na hii ndiyo manhaj ya ahli sunnati wal jamaa, ile ala aljadda. Hii ndiyo manhaj ya ahli sunna wal jamaa ya hakika, sio hao wanaodai kwamba ni ahli sunna wal jamaa kumbe ni masufi. Kuna watu wanadai kwamba ni ahli sunna wal jamaa kumbe ni masufi, hawana wa sunna wala hana ujamaa, ni masufi. Wanajitia tu vilemba na nini na kutoa khutba za sunna, kumbe si watu wa sunna, ni masufi. Si hawa waliokutana huko wakafanya kongamano, masufi watupu wote, hakuna hata mmoja katika ahlus sunna. Naam. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami. Zuhair ibn Abi Sulma asema tabia yoyote ikipatikana kwa mtu hata akiificha itakuja dhihirika tu. Sasa hawa wanajificha, wanavaa mavazi ya sunna, ndevu na kanzu fupi, lakini mbona imedhihirika kwamba ni masufi? Mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami. Kwa wamejulikana dhahiri kwamba hawa kumbe ni masufi.
Si huyo mmoja atoa khutba msanii kwamba watu wawe wamoja, watu waachiane tu, wanaosoma maulidi wasome, watu wawe pamoja tu. Nani kakwambia hivyo? Nani kakwambia umoja huo wa mchafu namna hiyo? Watu wawe pamoja, ukiimba uachiliwe, usikatazwe, ndio maana yake yani. Sio hivyo bwana. Hii ni manhaji ya ikhwani, ya kiikhwani. Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, qaida shadha ya Al-Hasan al-Banna. Hakuna umoja wa hivyo. Kwa hawa ni masufi, na hii ndiyo hatari ya uhizbia. Mtu aanza uhizbi, mwisho haja kuja kule kule kwenye usufi. Ngojeni tu watashika madufu hawa, tukaeni tu, waacheni waimbe, alafu watashika madufu wenyewe. Sasa wacha kuimba hii ni pia ni sahali, ngojeni tu. Qala Sheikh rahimahullah, falyata'ammal almu'minu alladhi yarju liqa'a Allah kalam as-sadiq al-masduq fi hadha al-maqam, khususan qawlahu ma ana alayhi wa ashabi. Mu'min muislamu ataamali haya ambayo yule ambaye anataraji kukutana na Allah ataamali afikirie maneno ya mkweli mwenye kusadikiwa Mtume sallam katika makamu haya, hasa hasa maneno yake Mtume alivyosema, ma ana alaihi wa ashabi. Alipoulizwa man hiya ya Rasulullah, ni kikundi gani hicho kimoja ambacho kitasalimika na moto? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Kwa Muislamu ataamali na afikirie vizuri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, liyata'ammal al-muslimu an-nasihu li nafsihi kalam as-sadiq al-masduq wa huwa ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu afikirie mwenye kuinasihi nafsi yake, afikirie maneno ya as-sadiq al-masduq, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa as-sadiqu fima akhbara bihi, yeye ni mkweli katika aliyoyaelezea. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake isipokuwa ni wahi anaofunuliwa. Almasduqu ay almusaddaqu min Allahi ta'ala, mwenye kusadikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu huwa alladhi akhbarahu bidhalik, Allah ndiye ambaye amemuelezea hivyo. Fahuwa sadiqun wa huwa masduqun. Kwa hiyo mtume ni sadiq, ni msema kweli na ni mwenye kusadikiwa. Sadiqun fima akhbara bihi wa masduqun fima ukhbira bihi min qibali llah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wa mtume sallam wanatakiwa wamsadikishe mtume sallam yote anayoyaelezea kwamba ni mkweli na ni masduq. Sio wamwamini mtume halafu maneno anayosema wao waende kinyume naye. Itakuwa vipi sasa hivyo? Huku wamwamini mtume kwamba ni mtume wa haki, mtume wa mwisho, huku akisema maneno yake nyinyi mnakwenda kinyume. Wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar, nyinyi mnasema sio hivyo bwana, si kila bid'a ni dhalala, tukubali. Hamkubali na huoni sadiqul masduq, mtume mkweli na hatamki kwa hawa za nafsi, ni wahi ule. Sasa nyinyi hamkubali vipi? Liyataammali almuslim allabibu alaqilu hadha alamr. Sheikh anasema Muislamu mwenye akili timamu na afikirie vizuri jambo hili, wa annahu la budda an yahdutha, na kwamba jambo hili lazima litokee, wala najata minhu illa bima kana alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu.
Muislamu huyo hatasalimika isipokuwa kwa ile hali na manhaj na aqida aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Qala wa hadha yastad'i minna an nataallama ma kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam. Hili linahitaji sisi tujifundishe hiyo manhaj aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Amma anna kullan yadda'i annahu ala ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wa huwa jahilun bima kana alayhi ar-rasul wa ashabuhu au yadri walakinahu ta'ammada al-khata fahadha la yasihhu abada wala yajuzu. Asema ama kila mmoja anadai kwamba yeye yuko katika alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake, na huku yeye hajui hiyo manhaji aliyokuwa nayo Mtume na masahaba wake, au anajua lakini anafanya makusudi kukosea. Fahadha la yasihu abada wala yajuzu, jambo hili halisihi wala halijuzu. Fala budda an nataallama, lazima tusome, wa na'rifa ma kana alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, tujue ile manhaj na aqida waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, hatta natamassaka bihi, ili tushikamane nayo, wala naltafita ila siwa, wala tusizungukie isiyokuwa manhaji hiyo na aqida hiyo. Lazima Waislamu wasome aqida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasome manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wafuate hiyo. Ndiyo haki, ndiyo haki kufuata, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndiyo haki, vinginevyo ni batil, ni dhalal, ni upotevu. Kwa hiyo aya ziko wazi, hadithi ziko wazi kwamba Waislamu wawe jamaa moja, wawe kitu kimoja, wasifarikiane. Lakini utaona jinsi Waislamu walizofarikiana vikundi mbali mbali. Haya haya aliyoelezea Mtume na kutahadharisha, bado Waislamu kila siku wanaanzisha vikundi vyao ambavyo viko dhidi ya ahli sunnati wal jamaa, halafu wanadai wao na kujiita ni ahli sunnati wal jamaa kwa urongo tu, ni urongo, madai ya urongo. Kullun yadda'i waslan bilaila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Kwa hiyo hao wana madai ya urongo, wala si wa kweli katika madai yao. Yaqulu Sheikh rahimahullah, ya lihadhihi almaw'idha law wafaqat min alqulubi hayata, ya lihadhihi almaw'idha law wafaqat min alqulubi hayata. E laiti mauidha haya lau yangewafiki uhai katika nyoyo, nyoyo zilizo hai. يقول الشيخ الفوزان هذه موعظة الرسول صلى الله عليه وسلم لو وافقت من القلوب حياة لكان للقلوب معها شأن بالاعتبار والامتثال والحرص على معرفة الحق والعمل به. Mawaidha haya ya Mtume sallam lau yangewafiki katika nyoyo uhai, zingekuwa hizo nyoyo pamoja na mawaidha hayo zingekuwa zina shaan, jambo la kuzingatia, jambo la kufuata, jambo la kufanya pupa kujua haki na kutekeleza haki. Walakin la hayata liman tunadi. Qala wa alla yakuna liinsanu immaa, mtu asiwe immaa. Nini immaa? Ay yakunu maa nnasi aina ma kanu, anakuwa pamoja na watu vyovyote walivyo. Hai, mtu anatakiwa asiwe hivyo, asiwe ni immaa, afuata mkumbo wa watu. Watu wakicheza zafa na yeye naye arukaruka mabarabarani, watu wakifanya hivi na yeye naye afanya.
Isiwe hivyo, mtu afuate haki ni ipi, usifuate mkumbo wa watu tu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukifuata wingi wa walio katika ardhi watakupoteza. Ukifuata wingi tu kundi la watu watakupoteza na njia ya Allah. Kwa hiyo wa alla yakuna liinsanu immaa, mtu asiwe immaa. Si Kiswahili nini immaa? Kiswahili nini? Bendera afuata upepo. Nini? Kinyonga. Akinyonga si abadilika badilika. Limbukeni. Limbukeni ni yule anayefuata fuata. Tayib. Kwa hiyo mtu asiwe limbukeni kama anavyosema pale bwana. Yakunu ma'a nnasi aina makanu, awe na watu popote vyovyote walivyo, asiwe hivyo. Bali yakunu ma'a alhaqi daiman wa abada, mtu anatakiwa awe pamoja na haki milele. Walau khalafahu nnas, hata watu wakimkhalif, lakini yeye anashikamana na haki. Wala yuqallidu bighairi huda taqlida al-a'ma, wala siige bila mwongozo kuiga kwa kipofu. Alaihi an ya'rifa alhaqa awwala, ni wajibu wake ajue haki kwanza. Thumma ya'mala bihi wa yad'u ilayhi, kisha aitekeleze ile haki na ailinganie ile haki. Hadha huwa alwajibu ala kulli muslim, hii ndiyo wajibu kwa kila Muislamu, afuate haki awache batil. Na haki ni moja tu, hakuna haki mbili kwamba hii ni haki na hii ni haki na hii ni haki, haki tatu. La, haki ni moja tu, la yataaddadu alhaqu, la yataaddad, haki ni moja peke yake. Fadhalikumullahu rabbukumul haqqu famadha ba'da alhaqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Haki ni moja tu. Ama an taqula da'u nnasa ala ma hum alayhi, ama mtu kusema wewe kwamba waacheni watu hivyo walivyo, amalan bimaqulati hurriyati ar-ra'i au ar-ra'yu war-ra'yu al-akhar la tahjuru ala an-nas wa tudayiqu alayhim, hadha kalamun batil. Usiseme hivyo kwamba waachieni tu watu wafanye, ndio maneno ya hao wasanii hao, waacheni tu, anayesoma maulidi asome, anaimba aimbe, msiwakataze. Hii si dini ya Kiislamu. Basi hiyo itakuwa si dini ya Uislamu. Hiyo dini ya Uislamu haiko hivyo. Dini ya Kiislamu ina al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah akiwasifu ummati Muhammad, nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa katika ardhi kwa watu, nyinyi mnaamrisha mema, mnakataza maovu. Kwa hiyo msemo huo ni msemo wa batil, kwamba waacheni tu watu wafanye wanavyotaka. Huu sio Uislamu huo, kwamba mtu ana rai hurriyatu rai au arrai warrayu al-akhar, sio hivyo. Wanasema la tahjuru nnas, msiwazuie watu, watudhayiqu alaihim, mkawadhikisha watu. Hadha kalamun batil, hadha kalamu ahli dhalal, haya ni maneno ya watu wa upotevu, waliyadhu billah. Hadha mukhalifun liqauli rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno hayo yanakhalif na kupinga wazi wazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yanapinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima kuamrishana mema, lazima kukatazana maovu, sio watu waachiwe tu wafanye wanavyofanya, sio hivyo. Qala Sheikh, falwajibu an nad'u an-nasa ila as-sawabi wa ila al-haqqi wala nuqirrahum ala dhalalihim wala ala ma hum alayhi. Wajib ni kuwalingania watu kwenye usawa na kwenye haki, tusiwakubalie na tukawakiri na tukawaacha katika upotevu wao na kwa ile hali walionayo. Lazima watu wabainishiwe njia ya kheri ni hii, njia ya shari ni hii. Ndio Uislamu.
Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwalingania watu kwenye haki. Wanaqulu hurriyatu rai laysa hunaka shay'un ismuhu hurriyatu rai, hakuna kitu hicho kinachoitwa uhuru wa maoni, hakuna kitu hicho katika Uislamu. Wa innamal wajib ittiba'u alkitabi was sunna, wajibu ni kufuata Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Law kana hunaka hurriyatu ra'yin lam nahtaja ila ar-rusul wala ila al-kutub, bal kullun yattabi'u ra'yahu wa aqlahu. Leo ingekuwa kuna huo uhuru wa maoni, tusingehitajia mitume wala tusingehitajia vitabu, kwa sababu kila mmoja angefuata rai yake na akili yake. Lakini wameletwa mitume kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuamrisha tauhid, kukataza ushirikina. Vinginevyo kila mtu angefanya analotaka, isingeteremshwa Quran na vitabu vingine vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna jambo hilo kwamba uhuru wa rai, uhuru wa akili, kila mtu afuate rai yake, kila mtu afuate akili yake, sio hivyo. Farrayu idha khalafa alwahya yajibu an yutraka, maoni yakikhalifu wahi, Qur'ani na hadithi, lazima yawache maoni hayo. Ama idha wafaqa alwahya falhamdulillah, ama maoni ya watu yakiwafiki wahi, Qur'ani na Sunna, alhamdulillah. Lakini maoni au akili ikhalif naql, nukuu za nusus za Qur'ani na Sunna, akili hiyo itupiliwe mbali, maoni hayo yatupiliwe mbali. Vipi maoni ya mtu ya khalif Qur'ani na hadithi za Mtume sallam, halafu yafuate maoni hayo ya mtu? Vipi hivyo? Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala akiamrisha Waislamu wafuate maneno yake na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasitangulize maneno ya mtu. Sasa vipi kuna rai ya watu, kuna akili za watu, wana akili gani wao ya kupinga nususi hizi za wahi? Hawana akili watu za kupinga hizi nusus. Yaqulu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, law kana ad-dinu birra'yi lakana asfalu al-khuffi awla bilmashi min a'lah. وقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح على أعلى الخف. Sikiliza maneno ya Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema lau ingekuwa dini ni maoni, ingekuwa chini ya hofu ni aula kupakwa maji kuliko juu yake. Ingekuwa dini ni maoni, ingekuwa kupaka maji chini ya hofu ni aula kuliko kupaka maji juu, kwa sababu chini ndio kunakochafuka. Chini ya hofu, chini ya viatu ndiyo inayochafuka, si juu. Lakini masala al-khuffain ni kupaka maji juu peke yake. Nasema nilimuona Mtume sallam akipaka juu ya hofu, hakupaka chini. Kwa hiyo ingekuwa dini ni maoni, ingekuwa kupaka chini ni aula, sawa, sababu chini ndio kunakochafuka. Lakini la, almashu ala alkhuffain ni juu peke yake, hupaki maji chini. Kwa dini nini? Dini ni ittiba. Dini ni ittiba, kufuata kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maoni ya watu. Yaqulu Sahl ibn Hunayf radiyallahu anhu, ya ayuha nnas ittahimu ra'yakum ala dinikum falaqad ra'aytuni yawma Abi Jandal walau astati'u an arudda amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la radadtuhu. Enyi watu, tuhumuni rai zenu kuliko dini yenu, juu ya dini yenu. Tuhumuni rai zenu juu ya dini yenu, zituhumuni rai zenu, make msizifuate rai zenu. Falaqad ra'aytuni yawma Abi Jandal wala astati'u an arudda amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siwezi kurudi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani lau ningeweza An arudda amra Rasulillah sallam la radadtuhu, ningerudi na kukataa amri ya Mtume, lakini siwezi, sina haki hiyo, sina haki ya kutia rai yangu katika maneno ya Mtume sallam, kwa sababu maneno yake ni wahi. Qala wa hadha fi qissati al-Hudaybiyah, hii ilikuwa katika kisa cha Hudaybiyah, lamma tamma sulhu baina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal mushrikin, ilipokamilika suluhu baina ya Mtume sallam na washirikina. Wa kana min bunudihi, ilikuwa katika bunudi za ile sulhi, ilikuwa katika nukta za ile sulhi, anna man jaa min al-kuffari ila al-muslimina musliman yarudduhu al-muslimuna ilayhim. Katika zile nukta zile na zile ajenda za ile sulhi ni kwamba atakayekuja kutoka katika makafiri kwenda kwa Waislamu, akija hali ya kuwa ni Muislamu, Waislamu wamrudishe kwa makafiri, Waislamu wamrudishe kwa makafiri. Waman dhahaba min almuslimina ila alkufari la yaruddunahu, na atakayekwenda katika Waislamu akenda kwa makafiri, makafiri hawamrudishi. Ushaona hivyo? Atakayekuja katika makafiri kwa Waislamu akija akisema mimi nimesilimu, Waislamu wamrudishe yule kwa makafiri. Na makafiri atakayekuja kwa wale makafiri kwa Waislamu, yale makafiri wasimrudishe yule. Shafahamu? Waislamu wamrudishe kafiri, wao wasimrudishe yule Muislamu. Si mmeelewa? Sasa wasema hii fashaqqa hadha ala Sahal, ikawa uzito kwa huu Sahal ibn Hanif hili jambo hili. Yani vipi mtu kaja ni Muislamu alafu tumrudishe kwa makafiri, na yule kafiri aliyekuja tusimrudishe, Muislamu tusimrudishe vipi? Asema ikawa uzito hilo, liannahu la ya'rifu alawaqib, sababu mawazo yake na rai yake hayajui mwisho wa mambo yale na rai ile. Wanabii sallam yaqulu man dhahaba minna ilayhim fala khaira fihi, atakayekwenda katika sisi akenda kwa makafiri huyu hana kheri. Yani man dhahaba min almuslimina ila alkufari la khaira fihi fala yarji, huyu atakayekwenda katika sisi akenda kwa makafiri huyu hana kheri, asirudi kwetu. Wa man jaa min almushrikin ila almuslimin waradduhu fasayaj'alu Allahu lahu farajan wa makhraja, huyu atakayekuja katika washirikina akaja kwa Waislamu, Waislamu wakamrudisha kule, huyu Allah atamjaalia faraja na matokeo mazuri. Allah hatamwacha hivyo hivyo maadam ana imani kamili. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, anayemcha Allah, Allah atamjalia matokeo mazuri kwa sababu ya ile takwa. Ndio maana Mtume akakubali ile bandi ile na jambo lile na nukta ile. Sasa Sahal ibn Hunayf yeye ilikuwa akifuata rai yake, shanifahamu, lakini hakuweza kumpinga Mtume sallam. Ilikuwa ni uzito tu kukubali, lakini hakumpinga Mtume sallam pale pale. Thumma baada dhalik tabayyana alhaqu, kisha baada ya hayo haki ikabainika, wa anna hadha sulha fi ghayati almaslahati lilmuslimin, ikabainika haki na kwamba sulhi hii ina maslaha makubwa kwa Waislamu. Liannahu kaffa adha alkuffari anil muslimin, sababu Mtume alizuia maudhi ya makafiri kwa Waislamu. Makafiri pale walikuwa na nguvu, walikuwa na shauka, Waislamu bado ni madhaifu. Kwa hiyo hii sulhi ikazuia maudhi ya makafiri kwa Waislamu. Wasamahu lilmuslimina bilhijra, hapo makafiri wakawaruhusu Waislamu kuhamia Madina. Wakathura almuhajirun, wakakithiri wale muhajirun. Wa wada'at alharbu auzaraha, vita vikaweka mizigo yake, ikawa hakuna vita tena. Wasara almuslimun yad'una ila Allahi azza wa jalla la ya'taridhuhum ahadun, Wakawa Waislamu wanamwabudu Allah azza wa jalla, hakuna yoyote anayewapinga. Fasamahu Allahu fathan mubina, Allah akaita hiyo ni ufunguzi ulio wazi, hii sulhul Hudaybiyah. Akasema Allah, inna fatahna laka fathan mubina, sisi tumekufungulia wewe na tumekupa ushindi ulio wazi. Hadha huwa sulhul Hudaybiyah, hii ni sulhul Hudaybiyah. Ndio Allah akateremsha aya hii, inamaanisha na muradi wake ni sulhul Hudaybiyah. Qala almuallif rahimahullah, warawahu aidan min hadithi Abi Hurairah wa sahahahu, walakin laysa fihi dhikru an-nar, wa huwa fi hadithi Muawiyah inda Ahmad wa Abi Daud, wa fihi annahu sayakhruju fi ummati qaumun tatajara bihim tilka al-ahwa kama yatajara al-kalabu bisahibihi fala yabqa minhu irqun wala mifsalun illa dakhalahu. Anasema amepokea vile vile katika hadithi ya Abi Huraira na akaisahihisha, lakin haina dhikru nar, kutajwa moto. Wa huwa fi hadithi Muawiyata inda Ahmada wa Abi Daud, wa fihi annahu sayakhruju fi ummati qaumun, watatokeza katika ummati wangu watu, tatajara bihim tilka alahwa, yani zitawafunika au zitawamiliki hizo ahwa, zitakithiri kwao ahwa za nafsi. Kama yatajara alkalabu bisahibihi, kama yanavyo yamfunika maradhi mtu anavyomfunika mwenye maradhi hayo. Kama yatajara alkalabu bisahibihi, kama maradhi yanavyomfunika na kumpata mtu mwenyewe mwenye maradhi hayo. Fala yabqa minhu irqun wala mifsalun illa dakhalahu, hautabakia mshipa wala kiungo au kiungio, illa dakhalahu, isipokuwa maradhi hayo yataingia katika mfupa huu, mshipa huo au kiungio hicho. Qala waqad taqaddama qawluhu wa mubtaghin fil islami sunnata aljahiliya, mwenye kutaka katika Uislamu mwenendo wa kijahilia. Yakulu Sheikh Al-Fawzan katika sharhi yake ya fakra hii, Allahu jalla fi ulah naha an ittiba'i al-ahwa, Allah mtukufu amekataza kufuata ahwa, mtu kufuata hawa za nafsi yake, hili ni jambo limekatazwa. Qala ta'ala, araaita man ittakhadha ilahahu hawah afa anta takunu alayhi wakila, je, waonaje yule mwenye kufanya Mungu wake kwamba ni hawa zake, afanya hawa za nafsi yake ndiyo Mungu wake. Afa anta takunu alayhi wakila, je, wewe unakuwa ni mwenye kuwakilishwa kwa mtu huyo? Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah, wamwonaje yule ambaye amemfanya Mungu wake ni hawa zake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akampoteza ala ilmin, pamoja na kujua kwake, akatia muhuri juu ya masikio yake na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, akajalia juu ya macho yake kifiniko. Faman yahdihi min ba'di llah, nani atakayemuongoza huyo baada ya Allah? Qala falladhi yablughuhu alhaqu wala yaqbaluhu yakunu muttabi'an lihawah, yule ambaye haki inamfikia na asiikubali, huyo anakuwa ni mwenye kufuata hawa zake. Mtu ambaye haki imemfikia, ameambiwa na kufundishwa kwamba hii ndiyo haki, hiyo ulionayo ni batil, akakataa haki, fayakunu huwa muttabi'an lihawah, huyo anakuwa ni mwenye kufuata hawa zake, na kufuata hawa limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo.
Wayuaqabu, na ataadhibiwa, bianna Allaha yaktimu ala qalbi, huyu anayekataa haki Allah atapiga muhuri juu ya moyo wake, fala yakbalu alhaqa ba'da dhalik, hata ikubali haki baada ya hapo. Waliyadhu billah, uqubatan lahu, hii ni adhabu yake. Asiyekubali haki Allah anapiga muhuri juu ya moyo wake kwamba hakubali tena haki, anabaki katika batil moja kwa moja. Fattiba'u lhawa shar, kufuata mtu hawa za nafsi yake ni shar. Walwajibu ala almuslim an yattabi'a alhaqa, jambo la wajibu kwa muislamu ni kufuata haki, sawaun wafaqa hawahu au khalafahu, ni sawa ile haki imewafiki hawa za nafsi yake au zimekhalifu, wajibu ni kufuata haki. Qala ta'ala walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati samawati wal ardu waman fihin, lau haki ingefuata hawa zao ingeharibika mbingu na ardhi na vilivyo ndani yao. Kwa hiyo fattibau lhawa sharrun, kufuata hawa za nafsi ni shar, la khaira fi dhalik. Kwa hiyo muislamu anatakiwa afuate haki popote ilipo, afuate haki popote ilipo. Qala wa fi akhiri zaman takthuru alahwau fi nnas watatajara bihim, katika mwisho wa zama, mwisho wa dunia, hawa zitakithiri kwa watu. Watatajara bihim bimaana annaha tadkhulu fi uruqihim, zitaingia katika mishipa yao. Hizo hawa za nafsi zitaingia katika mishipa yao, kama yatajara alkalabu, kama yanavyoingia maradhi haya. Wa huwa maradhun yusibu linsana min adhati alkalbi almusabi bisuar, ay bisuari bisahibihi. Asema kalab ni maradhi yanayompata mtu kutokana na kuumwa na mbwa. Mbwa yule mwenye kupata kichaa, kile kichaa cha mbwa, mbwa mwenye kichaa yule akimuuma mtu, maradhi yale yanakuwa ni hatari. Kwa hiyo ndio hayo maradhi yanayompata mtu kutokana na kuumwa na mbwa, haya yanaingia katika mishipa yake, inakuwa ni sumu. Qala idha awwa alkalbu linsana fa inna riqahu yadkhulu fi jismi linsan, mbwa anapomuuma mtu yale mate yake yanaingia katika mwili wa mtu, wa fi uruqi, na katika mishipa yake, wa fi jismihi kullihi, na yanaingia katika mwili wake wote. Wayatajara fi jismihi kullihi, yanaingia na sumu ile inaingia na kuenea katika mwili wake wote. Wal ahwau tatajara fi nnasi mithla da'il kalab, na ahwa hizi za nafsi zinaingia kwa watu mfano wa maradhi haya ya kuumwa na mbwa. Mfahamu? Ahwa zinakithiri kwa watu, ahwa za nafsi zinakithiri kwa watu, na ndio maana watu wengi hawako katika haki, watu wengi wako katika batil. Kwa sababu ya nini? Kufuata hawa za nafsi zao. Kwa hiyo hawa za nafsi ni shar. Mtu asifuate hawa za nafsi yake, wala asifuate nafsi yake ambayo mara nyingi inaamrisha maovu. Nafsi mara nyingi inaamrisha maovu. Wama ubarriu nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo nafsi inaamrisha sana maovu, mtu hatakiwi afuatishe fuatishe kila hawa za nafsi anafuata. Nafsi ikitaka hili anafanya, nafsi ikipenda hili anafanya, isiyo hivyo. Yaqulu al-Busiri wan-nafsu katifli, al-Busiri sufi huyu, wan-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto, anasema in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in tuftimuhu yanfatimi. Asema nafsi ni kama mtoto. Mtoto ukimpuuzisha atapenda kunyonya mpaka na miaka 10 yanyonya tu. Enda skuli akirudi yanyonya, enda sekondari miaka 15 akirudi yanyonya. Nafsi ni kama mtoto.
In tuhmilhu shabba ala hubbi radha, anakuwa kwa kupenda kunyonya. Lakini wa in tuftimuhu, mtoto mama yake akimwachisha maziwa yamfatimi, anaacha hata kama kwa miezi 6. Akishanyonya tu akimwachisha mamake anaacha, lakini akimpuuza akimwachia tu kunyonya, anakuja kusikiliza darsa hapa baada ya isha anakwenda kunyonya. Wanafsu katifli. Kwa hiyo hawa za nafsi ni hatari, hawa za nafsi ni shar. Mtu asifuate kila nafsi yake inavyopenda afanye, itampeleka pabaya. Babu ma jaa anna albid'ata ashaddu min alkabair. Huu ni mlango unaoelezea kwamba bid'a ni mbaya sana kuliko madhambi makubwa. Qala albid'atu lugha hiya ash-shay'u almuhdathu ala ghairi mithalin sabiq. Bid'a katika lugha ya Kiarabu ni jambo lililozushwa bila mfano uliotangulia, ni jambo lililozushwa ambalo halina mfano uliotangulia. Wa minhu qawluhu ta'ala badi'u samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuzizusha hizi mbingu na ardhi, kwa sababu ilikuwa hazipo. Allah subhanahu wa ta'ala akaziumba. Ay anna Allah jalla wa ala khalaqa as-samawati wal arda wa awjadahuma min adamin. Allah azza wa jalla ameumba mbingu na ardhi na akazipatisha ambapo ilikuwa hazipo. Falbid'atu hiya shay'ul muhdath, bid'a ni jambo lililozushwa. Hadha fi lugha, hii ni katika lugha. Wa amma albid'atu fi shar'i fahiya ihdathu shay'in fi ddin laysa lahu aslun min kitabillah wala min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Bid'a kisheria ni kuzusha jambo katika dini, jambo ambalo halina asli katika kitabu cha Allah wala sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ihdathu shay'in fi ddin laysa lahu aslun min kitabillah wala min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo taarifu ya bid'a fi shar'i. Ka ihdathi ibadatin laysa laha aslun, kama kuzusha ibada ambayo haina asli katika Uislamu, haina dalili. Lianna alibadati tawqifiyya, ibada zote zimeshawekwa, ibada zote tayari zimewekwa. Fala budda laha min dalilin min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, lazima ipatikane dalili kutokana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama laysa alayhi dalil fa innahu bid'ah madhmuma marduda, jambo ambalo halina dalili, jambo hilo ni uzushi wenye kukashifiwa, wenye kukataliwa. Lianna Allaha akmala hadha ad-din, sababu Allah ameshaikamilisha hii dini, ibada zake zimekamilika, sheria yake imekamilika. Waislamu hawahitaji sheria nyingine, hawahitaji ibada nyingine. Ibada ziko nyingi tumewekewa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawahitaji ibada nyingine. Hizi nyingi hizi tu hatuziwezi, hizi zilizoko nyingi hatujazifanya wengine ibada za Allah subhanahu wa ta'ala tunashindwa. Leo wameweka mambo ambayo hayako katika ibada, inabidi washughulikie yale, waache haya. Sasa ndio bid'a ilivyo. Bid'a inakuwa inaua sunna, bid'a inaua sunna. Kila mtu akifanya bid'a ndipo anavyoua sunna. Ndio bid'a zilivyo. Ukipenda bid'a basi utachukia sunna. Hii ni adatullahi fi khalqihi. Ukipenda sunna utachukia bid'a, na ukipenda bid'a utachukia sunna. Aadhana Allahu min dhalik. Umefahamu? Kwa hiyo bid'a inaua sunna. Kila mtu anavyofanya bid'a ndipo anapoua sunna na ndipo anapochukia sunna. Kwa hiyo lianna Allaha akmala hadha ad-din, Allah ameikamilisha dini hii kabla mtume hajafa, dini iko kamili. Qala Allahu ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waraditu lakumul islama dina, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu na nimeridhia Uislamu kwenu kuwa ndio dini sahihi. Aya imeshuka katika Hijjatul Wadaa, Mtume akitoa khutba ya mwisho ya kuaga Hijjatul Wadaa, ikashuka aya hii kuonesha kwamba dini ilikamilika kabla haja kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa tayari dini kamili, ibada zote amezajifundisha, kheri zote amezibainisha, shari zote amezikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa akhbara subhanahu annahu akmala ad-dina qabla wafati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaelezea kwamba ameikamilisha dini hii kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma tuwfiya Rasulullah sallam illa yani fama tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa waqad akmala Allahu ad-din lilumma. Mtume sallam hakufariki isipokuwa tayari Allah azza wa jalla ameshaikamilisha hii dini kwa umma. Fa ayu shay'in ba'da dhalika yuhdathu fa innahu mardud, jambo lolote baada ya hapo linapozushwa jambo hilo ni mardud, linakataliwa. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun alayhi, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo itarudishwa kwake, haikubaliwi. Qala faman ahdatha fi amri nabii sallallahu alayhi wasallam au amila amalan laysa alayhi amru rasuli sallallahu alayhi wasallam fa innahu la yuqbalu inda Allah wa huwa mardudun ala sahibihi, mwenye kuzusha katika dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au akifanya amali ambayo haimo katika dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amali hiyo haitakubaliwa kwa Allah na amali hiyo itarudishwa kwa mwenyewe huyo aliyeifanya. Wa in kana sahibuhu hasana niyya, hata kama mwenye kufanya bidhaa hiyo au jambo hilo nia yake ni nzuri, hata kama nia yake ni nzuri, anadai kwamba anajikurubisha kwa Allah, wa yuridu al-ajra, anataka thawabu, fahadha la yusawwighu al-bid'a, hii haitajuzisha bid'a. Kwamba mtu nia yake ni nzuri ataka thawabu, hii haitajuzisha kwamba bid'a iwe ni sunna, haitakuwa hivyo, bali bid'a inabaki ni dhalala, hata kama mtu anaona nia yake ni nzuri. Ala walau hasuna qasdu sahibiha, hata yakiwa mazuri makusudio ya mwenyewe, au nawa biha altaqarruba ila Allah, au alinuia kwa bid'a hiyo kujikurubisha kwa Allah. Waqala hadhihi ziyadatu khair, akasema hii ni ziada ya khair. Yaqulna Sheikh, naqulu lahu hadhihi ziyadatu sharrin wa laysat khaira, hii ni ziada ya shari, si ziada ya khairi. Alkhairu fima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairi iko katika aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, inna khaira alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha. Mtume anasema bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mambo ya shari ni mambo yaliyozushwa. Haya ni mambo maovu ya shari, mambo ya bid'a. Hadha dalilun ala anna albid'ata sharrun, hii ni dalili kwamba bid'a ni shar. Wa in kana sahibuha yadhunnu annaha khair, hata kama mwenye bid'a anadhania kwamba ni khair. Yaqulu alqail wa khairu umuri ddini ma kana sunnatan wa sharru alumuri almuhdathatu albadai'u. Wa khairu umuri ddini ma kana sunna, Wa sharru al-umuri almuhdathatu albadai'u, mambo ya shar, mambo maovu ni mambo yaliyozushwa. Qala wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fi nnar, kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Kullu bid'atin dhalala, laisa hunaka bid'atun hasana, hakuna bid'a nzuri, hakuna uzushi mzuri. Kama yaqulu man yaquluhu min almubtadi'a, kama anavyosema anayesema hivyo katika wazushi, alladhina yurawijuna albid'a biannaha bid'un hasana, kama wale wanaozipamba bid'a wakasema kwamba ni bid'a nzuri. Walaysat bid'an sayyi'a, bid'an sayyi'a, na si bid'a mbaya. Farasulu sallallahu alaihi wasallam akhbara anna kulla bid'atin fahiya dhalala, Mtume ameelezea kwamba kila uzushi ni upotevu. Walaysa hunaka bid'atu hidaya au khair, hakuna bid'a ya hidaya na bid'a ya khairi. Qala falau kanat hadhihi al-a'malu khaira la shara'aha Allahu jalla wa ala liibadihi, leo ingekuwa amali hizi wanazozifanya, vitendo hivyo angevifanya vingekuwa ni kheri, Allah angeviweka kwa waja wake. Ingekuwa kuna aya au hadithi inazohimiza watu wafanye mambo haya ya maulidi na zefe na burda, si Mtume angebainisha katika hadithi? Mtume angebainisha, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kila mwaka nifanyieni maulidi, si angebainisha? Lakini Mtume hakubainisha, bali amekataza jambo la uzushi. Qala fa inna Allaha jalla fi ula lam yatruk shay'an fihi khairun lilibadi illa shara'ahu lahum, Allah jalla wa ala hakuacha jambo lolote ambalo lina kheri kwa watu isipokuwa ameliweka katika sheria na kwamba watu walifanye. Warasulu sallam lam yatruk shay'an min ad-din illa bayyanahu, Mtume sallam hakuacha jambo lolote katika dini isipokuwa ameliweka wazi. Walam yaktum minhu shay'a, hakuficha jambo lolote la kheri. Faqad balagha albalagha almubina alayhi salatu wassalam, Mtume amefikisha ufikisho wa wazi, zimshukie sala na salamu zimshukie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa Mtume amebainisha kila jambo la kheri, akalihimiza na kuliamrisha Waislamu walifanye, na kila jambo la shari Mtume sallam amelikataza na kulitahadharisha kwamba watu wasilifanye. Hakuna kwamba aje mtu mwingine aweke jambo alafu alifanye, hili ni ibada lifanyeni, Allah anapenda. Hakuna hiyo, sababu Mtume amefanya taamim, wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nar. Kama ingekuwa kuna bid'a nzuri, Mtume angesema kwamba kuna bid'a nzuri hizi si dhalala, lakini akasema wa kulla bid'atin dhalala. Wazi eh? Hadha wallahu alam. Taishia hapa, tutakuja kuanzia hii hadithi alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh. Tutakuja insha Allah kuanzia hapa wiki nyingine. Wallahu a'lam.